Mheshimiwa Mufti, leo naomba nitoe siri moja. Huko nyuma mimi nilikuwa ni miongoni mwao, tukialikwa katika shughuli za BAKWATA, nikiambiwa kuna jambo linahusu BAKWATA, tulikuwa tukisema ah, lakini hili leo nimealikwa, nimeitikia kwa sababu BAKWATA ya sasa inaongozwa na wewe.
Takbir! Takbir!
Umekuwa mfano wa kuigwa, umekuwa mwenye kuunganisha, umekuwa mwenye kuwaitikia watu wote bila ya kuchagua wala kubagua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, kaka yangu mstahiki meya na diwani wa Vingunguti Omari Kumbela Moto, ndugu yangu mkuu wa wilaya, shekhe wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mzee wangu mzee Mtulia, kaka yetu shekhe yetu Sheikh Musa bin Sheikh Ahmed bin Juma, meza kuu kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru mstahiki meya, rafiki yangu, Mzaramu mwenzangu. Tofauti yetu mimi na yeye, yeye anaingia kijijini kwao kwa punda, mimi naingia kwa gari. Aliponialika sikutegemea kama mambo ni makubwa kiasi hicho. Nakupongeza sana, lakini kubwa nimpongeze Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama Abubakar bin Zubair bin Ali kwa haya makubwa ambayo anaendelea kuyafanya kwa maslahi ya Waislamu, Uislamu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti, leo naomba nitoe siri moja. Huko nyuma mimi nilikuwa ni miongoni mwao, tukialikwa katika shughuli za BAKWATA, nikiambiwa kuna jambo linahusu BAKWATA, tulikuwa tukisema ah, lakini hili leo nimealikwa, nimeitikia kwa sababu BAKWATA ya sasa inaongozwa na wewe.
Takbir! Takbir!
Umekuwa mfano wa kuigwa, umekuwa mwenye kuunganisha, umekuwa mwenye kuwaitikia watu wote bila ya kuchagua wala kubagua. Hata huku Vingunguti Uswahilini kama kule kwetu Temeke umefika. Na msoma risala akasema tangia dunia iumbwe hajawahi kufika mufti katika mtaa huu. Hili likijulisha jambo linajulisha tumempata kiongozi. Sisi sasa letu tuwe tunamwombea dua, Mungu amweke sana, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na mabalaa yote.
Amin.
Na yoyote mwenye kisokoro kwinyu na yeye Mungu ampeperushe.
Amin.
Hizi ndio salamu za Al-Hikma Foundation. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mufti aliposema Mzaramo mimi nilitia mashaka, lakini aliposema Kisokoro Kwinyo naamini kama huyu kama si wa Msangaia huku itakuwa huku. Mheshimiwa Mufti, kabla ya kumwita mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na DC naye aje kutoa salamu, tutambue kuwepo kwa Sheikh Mbwana Urari, shekhe wetu. Mimi binafsi amenisomesha na yeye yupo, tunatambua uwepo wake. Mheshimiwa DC, ndugu yangu Mpogolo, sisi hapa tunaridhika na hii hali ya usalama tulionayo, alafu watu wanatuambia eti twende barabarani. Asubutu wataenda nani? Mheshimiwa Mufti katangaza hilo na anaendelea kulitangaza na haingii mtu barabarani. Tutakimbilia wapi? Nyama yote Tanzania nzima eti Dar es Salaam inaliwa Vingunguti, wewe uone.